Siku ya leo nataka kuzungumzia mtu yoyote ili aweze kupita katika maisha lazima upitie mambo haya. Katika mambo haya utapitia ili uweze kupita katika maisha. Naomba uniazime sikio lako siku ya leo niweze kukujuza mambo gani ambayo ukiyavumilia katika maisha yako utafanikiwa na utapasua na utapita na utafaulu na utatajirika kwa wale ambao wanakata tamaa na hautofeli. Wewe ni nyota njema, utafaulu maishani mwako. Utazungumziwa mambo mabaya yote. Ikiwa utazungumziwa mambo mabaya yote, ujue wewe ni nyota njema ambayo itaenda mbali. Ni nyota inayosumbua watu na wanasumbuka juu yako. Ukiona unaambiwa yule hafai kuwa kiongozi 100%, asilimia kubwa wewe unafaa kuwa kiongozi. Na ukiona unabezwa na watu, ukiona unabezwa na watu na kila mtu, ujue una kitu kikubwa sana ambacho utafaulu katika maisha yako na utatunukiwa au utapata faida au utapata sifa huko mbeleni. Sehemu fulani una upeo mkubwa. Ukiona unabezwa na watu na unafuatiliwa na watu, basi wewe una kubri kubwa, Una kubri kubwa na utapita katika mambo mazito sana na utaenda juu. Ukiona wewe ni mtu unayefuatiliwa sana na watu wote mpaka unakata amani, usikate tamaa, usilie, usiishie kuwa na hofu. Yaani usiishi kuwa na hofu au ukaishi na maisha ya hofu. Unapaswa ujiamini, jua kuwa njia zako zinataka kufunguka za wewe kupata mafanikio au kwenda mbele. Njia zako ndio zinapitishwa. Wewe ndo unaenda kung'ara, wewe ndo unaenda kuheshimiwa, na wewe ndo utaenda kuaminiwa, uwe juu yao wanaokupinga. Kwa hiyo mtu yeyote anayepitia mapitio kama haya, uwe juu yao. Ukiona watu wanakukataa, ujue wewe utakuwa juu yao. Ukiona kuna watu hawakuamini, basi itafika siku wewe utaaminiwa, na una kitu kikubwa sana. Inabidi ukae utulie, ukae utulize kichwa chako, na uweze kutafakari kwa nini unapigwa vita na kila mtu au kwa nini unakataliwa na kila mtu. Na mara nyingi hata viongozi, utaona kiongozi anayepigwa vita na anayefuatiliwa sana, yeye kiongozi ana kitu kikubwa sana. Yeye ni almasi, yeye ni dhahabu, yeye ni mali, na yeye ni mtu anayefaa. Ukiona mtu yote anayepigwa vita au wewe mwenyewe ukiona unapigwa vita kubwa, basi ujue wewe una kitu kikubwa. Wewe ni dhahabu, wewe ni thamani, na wewe utapata ushindi mkubwa sana huko mbele. Hupaswi kukata tamaa na kuvunjika moyo, na usikatishwe tamaa. Unachotakiwa ni kupigania, na itafika wakati watakupigia magoti na kukuita jina lako kwa upendo na dhati, hao hao uliopitia katika matukio kama haya. Kwa hiyo ukiona mtu anapigwa sana vita, jua huyo mtu ana kitu kikubwa sana. Ipo siku mtashuhudia ukubwa wake, au watu watashuhudia nafasi atakayokuwa nayo au uongozi atakayokuwa nao. Mtu yoyote anayepigwa vita na kusakamwa kwa mabaya, unaandamwa na kusakamwa kwa mabaya, usipaniki, usiogope, usijutie, yapokee yale yote. Unapokutana na vituko kama hivi au mambo kama haya, unatakiwa uyapokee yote kwa nguvu zote na ujione wewe ni mshindi na utashinda, na ipo siku utakuwa katika nafasi nyingine kabisa ambayo mtu yoyote anaweza asikufikie. Ndio maana unaweza ukakuta hata mtu mwingine unaweza ukashangaa ameshakuwa rais. Mfano, mtu huyu anakuwa ameshapitia mapito makubwa sana na kutegemea kama angekuwa rais. Kuna wakati amekatishwa tamaa, kuna wakati anavunjwa moyo, kuna wakati anaambiwa huwezi kupita, kuna wakati anaambiwa hatukutaki. Jua yale maneno yote yanayotoka, wewe una kitu ambacho ni kikubwa sana zaidi yao au dhidi yao, na kitu hicho kitaongoza na kitakuonyesha mwanga katika maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba usiogope, usijitie, yapokee yote unayopitia katika maisha yako. Ukiitwa mwizi, ukiitwa kibaka, ukiitwa mshenzi, ukiitwa mbwa, ukiitwa malaya, ipo siku tena wewe huyo huyo utaitwa mtu mzuri. Kwa hiyo ili uweze kujua elimu yetu ya leo nilikuwa nazungumzia, ili upite kimaisha, Lazima upitie mambo haya yote niliyozungumzia na zaidi ya haya Ndo unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Usipende kusifiwa tu, kubali kusemwa, kubali kusingiziwa, kubali kutungiwa vitu mbalimbali. Utashinda na utapita katika mshindo mkubwa na utapata nafasi kubwa. Kama wewe ni mtu unayegombea uongozi au nafasi yoyote, unapobezwa na kuchukiwa na watu, ipo siku ukipasua, ukipita, wale watu wote waliokuwa wanakukubeza, wanakuchukia na kuona wewe hufai, watakunyanyulia mikono na watakupigia magoti kuona kwamba wewe ni mtu unayewafaa. Kwa hiyo unapopigwa vita, ina maana wewe utakuja kuwa kinyume cha hizo vita zinazopigwa. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Fuatilia vipindi vyetu na mada zetu katika chaneli yetu ya YouTube ukiandika Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Pia TikTok andika Mnajimu Kulthum kuendelea kufuatilia mada zetu na masomo mbalimbali ili kujua siri mbalimbali za kinyota na maisha kwa ujumla.